Na mtazamaji, tuko ndani ya uwanja wa Sokoine hapa Mbeya. Hii ni kumbukumbu iliyobeba historia ya Waziri Mkuu wa zamani Edward Moringe Sokoine. Ni uwanja ulio chini ya Chama cha Mapinduzi ambao kimsingi kesho unakwenda kuratibu mchezo mzito na mkubwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mnyama Simba Lunyasi baada ya kutoka kupoteza mbele ya Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa amelazimika kusafiri kilomita kadhaa angani mpaka hapa mkoani Mbeya. Anakwenda kukutana dhidi ya Wajelajela Tanzania Prison ambao mechi yao iliyopita wao wamecheza dhidi ya Azam FC na wamepoteza hapa nyumbani kwa magoli 2-0. Tunaye meneja wa uwanja Modestus Maluka atuambie namna ambavyo ameiratibu na kuiandaa pitch ya CCM Sokoine kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Lunyasi ambao wanakwenda kuumana dhidi ya Tanzania Prison. Meneja, kwema?
Kwema kabisa sasa.
Mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mungu tumeamka salama. Mwenyezi Mungu ndio yeye anatuamsha na tukilala usiku atulinda.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Naiona kijani ipo.
Exactly. Mimi ndio kazi yangu.
Eh?
Ndio kazi niliyosomea kwa sababu bila hivi mpira uchezwi. Bila hivi uwanja unafungiwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ninapofanya hivi ili nisifungiwe wala nisiwe na kweli yoyote kwenye uwanja wangu wa Mbeya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Tuambie namna ambavyo umejiandaa kuandaa uwanja kuelekea kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison na Simba.
Kwanza niwapongeze viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Neno lolote nikilisema wana appreciate.
Sawa sawa.
Wanasema upo kwa ajili yetu. Wewe ni kiungo halali kabisa cha uwanja. Kati ya Chama cha Mapinduzi na meneja uwanja ni vitu ambavyo viko vizuri tu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa mimi nikipeleka kilio changu kwa katibu wa CCM wa mkoa au kwa mwenyekiti Patrick Mwalunenge, ananielewa.
Sawa sawa.
Anajua kabisa kwamba uwanjani tumemweka mtu ambayo yuko makini. Tumeuandaa uwanja kama unavyoona. Uwanja uko makini, uko vizuri. Tumeweka marking kwa ajili ya tusikupushane kesho.
Sawa sawa.
Kesho mimi kazi yangu tumeandaa uwanja. Tumeandaa pitch kwa maana ya kwamba Simba tuweze kufanya mazoezi leo jioni.
Sawa sawa.
Ndio siku yake. Kwa hiyo aje afanye mazoezi kwa Wared, afanye mazoezi yake atoke.
Sawa sawa.
Sisi mimi kama mimi nimeandaa uwanja kwa ajili ya kesho.
Maanake hapa tayari watu wanavyoona ni kwamba tayari uko tayari kwa mchezo.
Kabisa kabisa niko tayari.
Haugusi tena hapa.
Haugusi sana mimi. Mimi hapa mpira mechi kianza. Maana namba moja ni uwanja. Huu hapa nimeshauandaa.
Sahihi.
Lakini namba mbili ni mpira. Mimi sihusiki tena huko. Mimi kesho utanikuta nimekaa kule na waacha wao wagombane huku dakika 90.
Uko kwako huko. Unatulia tu unaangalia.
Wenyewe ndio waseme dakika 90 nani mshindi, lakini mimi nimeandaa pitch hilo la uhakika.
Sawa sawa.
Mpira utembee kesho.
Sawa sawa.
Prison na Simba kitawaka moto hapo. Wote walifungwa juzi mechi za kwanza walifungwa. Wote walifungwa.
Wote wamefungwa.
1-2, mwingine mmoja.
Mwingine mmoja.
Yuko Mbeya.
Watu wote wana machungwa.
Nakwambia moto utawaka moto hapo.
Ile inawezekana mmoja ana machungwa zaidi. Yule kutoka Dar es Salaam ana machungwa zaidi.
Simba nadhani ni Simba Simba ana machungu kidogo. Simba ana machungu kwa sababu hakutegemea kwamba lile goli watajifunga. Kwa hiyo wamejifunga wao.
Tajifunga.
Lakini sio kujifunga, ni jitihada ya washambuliaji. Washambuliaji wa Yanga.
Yaani hapo unawasifu washambuliaji wa Yanga.
Kwa sababu wamefanya vile, yani hata wao Simba ingetokea golini kwa Yanga, wangefanya vile kupata goli.
Okay. Sawa sawa.
Sababu unapohangaika kuokoa goli alafu unawatulia mpira uwanjani kwenye goli, golikipa kalala pembeni, ni goli.
Mafosi.
Una force, lakini hatumlaumu golikipa. Golikipa ndio alifanya mpira uendelee. Mpira ushatoka ule. Mpira ushatoka. Kwa udaivu ule mpira, kurudisha ndani, kafanya mpira uendelee kuchezwa.
Lakini wataalamu wa mambo wanasema kwamba ukiwa kipa lazima uhakikishe kwamba umeenda nje. Sasa kipa hakuwa na uhakika, lazima dive aone kwamba mpira kama utoki nje basi yeye auchukue.
Yule golikipa ni golikipa mzuri sana. Na anaruka mpira, anaruka juu sana yule.
Musa Kamara Pinpin.
Kwa hiyo lengo lake ni kuukamata.
Twende hivi kidogo.
Lengo lake ni kuukamata ule mpira. Lakini ukampokonyuka, ukaingia ndani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Huwezi kumlaumu.
Sawa sawa.
Ni mchezaji, ndio maana golikipa ambaye anamwamini sana. Mbona kama golikipa watatu wako pale hawapangwi mechi zote. Anapangwa tu yule kwa sababu anamwamini, ni golikipa mzuri ambaye ana heshima zake.
Sahihi.
Bahati mbaya imetoka yeye kama ile amepa ushindi Yanga. Kesho kinawaka moto uwanjani. Kajeruhiwa, Prison kajeruhiwa. Prison anataka point 3 akae vizuri, Simba anataka hapana, haiwezekani, aongeze point aende juu. Kwa hiyo wananchi wa Mbeya na vitongoji vyake vyote muhakikishe mmekuja kuangalia mtanange huu. Sio kwenye TV. TV hamuoni vizuri. Mje muone, waje waone, wakae mabenchi tumewaandalia wao haya.
Waje waone master wao.
Tumewapakia rangi kuhakikisha kwamba mtu akae kwa usalama na aongee kwa usalama.
Sawa sawa.
Ni wasi. Wakija kukaa kwenye mabenchi haya ya uwanja watulie.
Oh.
Wasiwe na mhemko sana. Tumeandaa kwa ajili yao.
Sawa sawa.
Watulie, washangilie alipokuwa, wasitupe chupa za maji, sio nini, wasiwe na mhemko.
Kwa hiyo hapa pichi iko tayari
Ila mimi niombe tu wananchi wa Mbeya na vitongoji vyake waishangilie Prison. Ni timu ya Mbeya. Timu ya Mbeya.
Bwana wewe.
Sipapasi maneno.
Lakini kuna timu zao wanazozipenda zile kutoka moyoni.
Sipapasi maneno, wanazipenda wao, lakini mimi nasema mwanao kwanza.
Kweli.
Tumeelewa eh?
Sahihi.
Mwanao kwanza. Simba anakuja Mbeya kwa sababu ya Prison, kwa Sababu ya Ken Gold.
Sahihi.
Tunajua Hatuoni mpira hapa, Simba haji tena hapa.
Akiondoka hao haji tena huko.
Tutaanza kwenye video.
Sahihi. Maana uwanja tena huu inabidi mwachie labda shughuli tena za chama.
Ndio unakufa. Unakufa Diamond anaweza Diamond akanyaga hapa tutafanyaje? Lakini kubwa kuliko yote, mtoto mlee mwanao.
Sahihi.
Mtoto mlee hapo ndivyo akuwavyo.
Meneja, kumekuwa na changamoto moja ambayo pengine ni kwa walimu wanapotokea labda wana matokeo mabaya au pengine kuna jambo lolote limetokea. Mara kadhaa wamekuwa viwanja hususan hivi vya nje ya Dar es Salaam vimekuwa wakivipa shutuma sana. Leo tumeonewa, uwanja ulikuwa sio rafiki kulingana na aina ya mchezo wanaocheza. Kwa ninyi huwa mnajiandaaje wakati mnatengeneza pitch na kujua kwamba lazima kuna mtu atakuja na pengine anaweza akakutana na kasumba au akakutana na changamoto hiyo, ili asilalamike kwamba uwanja mbovu?
Angalia mimi sehemu mengi, angalia tunatembea hapa saizi.
Pako vizuri.
Angalia picha ilivyo.
Panang'aa.
Unatembea kwanza unanesa. Nikupe ushahidi. Ndugu yangu huyu aliyoshika kamera yuko pekupeku hapa.
Ni kweli.
Si umeona eh? Hajavaa viatu. Kwa sababu gani?
Hakuna shida yoyote.
Anaiheshimu pitch ilivyo. Kama hii pitch kesho wanacheza Prison na Simba.
Sawa sawa.
Kaiheshimu. Sisi tumekosea kuvaa viatu rafiki yangu. Tungefuata yule pale, tunaheshimu pitch.
Huyu ni mjuzi zaidi yetu.
Ni sawa kama ulivyovaa kibagalashia hiki hapa.
Sahihi.
Msikitini huingii na viatu unaacha nje.
Unaacha nje. Sawa sawa.
Ila kofia msikitini unaingia na hiyo. Sasa kwa hiyo mwenzetu kaheshimu uwanja, ndio maana kaingia bila viatu.
Bila viatu. Sisi tumekosea.
Sisi tumekosea.
Lakini kwa namna ambavyo ilivyo, manake hapa leo kwenye hizi nyavu ambazo tunakaribiana hapa, kesho tunaweza kushuhudia Ateba akiwaamsha kazi wa Mbeya hapa mashabiki wa Simba.
Ateba mzuri. Bila kupapasa maneno, Ateba mzuri sana.
Ateba ni mali ile. Mali ile.
Sijui lakini Ateba ni mzuri. Yaani katika mastreka wote wale, Ateba wakisipo mwangalia Ateba atatuumiza kesho.
Alikosa kidogo ile ni Yanga.
Atatuumiza kesho. Kwa hiyo Prison wamwangalie wamkabe hata watatu pale, wahakikishe kwamba wasimwache nafasi.
Wamkabe watatu.
Watatu.
Bwana.
Yaani unajua timu watu 11. Wamkabe watatu pale. Ateba ni mtu mzuri sana. Atadaivu, yani kosa moja atatuliza.
Atatuliza. Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima waone ni namna gani. Ndio maana mpira ule Dar es Salaam ulivyocheza, watu wengi walikuwa kwenye video kuangalia kwamba nani anacheza vizuri, nani yuko hivi, nani yuko hivi. Kwa hiyo Prison kama walikuwa wanaangalia ile mechi, hebu awe makini na Ateba. Yule ni hatari sana.
Wawe makini naye. Neno lako la mwisho mwenyekiti, kwa maana ya meneja wa uwanja, kesho shughuli inakwenda kufanyika, wewe tayari uwanja umeuandaa, unasubiri tu bungi.
Mimi nimeandaa uwanja, ndio maana sikutaka kupaka rangi jana. Nimetengeneza picha yangu, nimeweka marking leo, kila kitu kimekaa sawa, nimeweka scoreboard pale Prison na Simba ile pale inaonekana 0-0.
Sawa sawa.
Mtu akipita kule anasoma pale itabadilika kesho kwa kulingana na hali halisi ya uwanja.
Kesho itabadilika. Sawa sawa.
Mwisho, naomba mashabiki waje kuangalia mechi hiyo, wasikose kuingia.
Sawa sawa.
Iringa, Mbeya, Songea, Sumbawanga, wote waje, kanda hii yote ije imuone, sababu Simba ni timu kubwa, ni timu ya viongozi wote.
Sawa sawa.
Tulikuwa tunasema hapa ndani viongozi wote Simba Yanga, lakini waje waone ndani ya picha, ndani ya uwanja wa Sokoine nini kitatokea. Nikushukuru sana ndugu yangu na Mungu akubariki sana.
Asante sana mwenyekiti.
Asante ndugu yangu.
Sawa sawa.
CCM oye!
Just tufisha hapa.